Tuone hapa. Tumesema hapa kuna mafunzo mengi tunapata hapa duniani, sivyo? Je, wewe waona kivipi kifo? Waiona vipi kifo? Je, huwa unawaza kuhusu kufa kwako? Je, huwa unajitayarisha akilini kuhusu kufa kwako? Kuna wengi wa dunia ambao hata tukiwapa hii hekima ya Biblia kuhusu umuhimu wa kufikiria siku yetu ya kufa, ambao wanaona ni jambo la utani, wanaona ni kana kwamba tunajaribu kuwashtua watu. Binadamu wengi sana wanahofia sana njia ya kufa kwao zaidi ya uhakika wa hiyo kifo. Watu wengi sana utapata wanahofia, nitakufa kivipi? Nitakufa kivipi? Ama nitakufa nikiwa na miaka ngapi saa nyingine? Je, nitakufa nikiwa mchanga ama nitakufa nikiwa na miaka 90? Je, nitaweza kupata kufanya haya mambo yote ambayo ninatamani kufanya? Je, nitakufa kwa amani katika kitanda changu? Je, nitapatwa na wezi kule wanipige marungu katika kichwa, ni bleed nikufe? Je, nitapatana na hao ambao wanalazimisha watu waingie dini yao wanikate kichwa, wanilazimishe nikufuru? Je, nitakuwa navuka barabara hapo nigongwe na lori? Je, nitamkosea mke wangu aniwekee sumu? Watu wanahofia sana kuhusu njia ya kufa kwao. Lakini katika hiyo kuhofia sana njia ya kufa, wanasahau kuhofia kuhusu nini? Uhakika. Uhakika wa kifo. Ije uwe mchanga, ije ukiwa mzee, ije kwa amani, ije kwa upanga, ije kwa sumu, ije kwa gari, bado ni shida. Kitu ni kwamba itafanya nini? Itakuja. Kifo ni kitu hakika kwa kila mmoja wetu. Na binadamu huwa hatuwazi haya maneno, hatujitayarishi kwa haya maneno. Na ndio maana hii Injili ina jambo ambalo linakuofa. Kuna kitu ambacho inakupa ambacho huwezi kipata mahali popote, kukueleza jinsi ambavyo utaweza kuiangalia hii kifo kwa ushindi. Kwa sababu katika mafunzo yake mtume anamwambia nini? Mtume anasema nini? Kifo, si wapi ushindi wako? Wapi ushindi wako? Wapi ukali wako? Kuna habari ambayo anakupa ambayo inatoa ukali wa kifo, ambayo inatoa ushindi wa kifo. Na hiyo habari ameiweka katika nini? Kufufuka kwa nani? Kwa Mwokozi. Anakuuliza, je, wewe uko tayari? Kwa sababu kile kitu ambacho kinafanya kifo kuwa kitu cha kuhofisha ni nini? Nini kinafanya kifo kuwa kitu cha kuhofisha mno? Nini kinafanya kifo kuwa kitu cha kuogopwa? Kitu ambacho hatutaki kuliwaza, hatutaki kulifikiria ni dhambi. Ametuambia hapa, ukali, uchungu wa kifo ni dhambi. Kama kifo kingekuwa kitu ambacho pengine hatungewahi fanya dhambi, pengine kifo kingekuwa tu njia ambayo sisi tunaenda mbinguni. Tuseme Adamu hangewahi tenda dhambi na sote tungeendelea kuishi bila dhambi yoyote. Ingefika kwamba wakati ambapo dunia ingejaa, sivyo? Kwa hivyo lazima binadamu wangekuwa na njia ya kutoka hapa kwenda katika hiyo dunia nyingine. Pengine hiyo ndio ingekuwa kifo. Kwa hivyo in that way kifo kingekuwa kitu kitamu. Si kingekuwa kitu kitamu.
Kwa sababu kingekuwa njia ya kutoka hapa na kwenda kumpata Mungu zaidi tena. Lakini kwa sasa kifo ni nini? Kifo ni hukumu ya dhambi. Kwa hivyo katika kufa kwetu tunatambua kwamba asili yake ni dhambi ambayo iko katika kila mmoja wetu, na katika kulaaniwa kwetu sio sisi tu tulipata laana, hadi dunia nzima ikapata laana.